Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kitabu ni Methali 28 mstari wake ni wa 13. Methali 28:13. Yeye afichaye dhambi zake, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema. Mungu anasema unayeficha dhambi zako, unayefanya dhambi kwa siri na unaendelea, Mungu anakuonya, anakuambia utaangamia kwa dhambi hizo. Siku moja utalala, utaamka, utajipata uko jehanamu, unachomeka, ukichomeka, ukichomeka. Kwa nini? Yule anayepata rehema ni yule ambaye anatambua dhambi zake, anazikiri mbele za Mungu, anazitubu na kuamini Yesu Kristo. Mungu anakuambia mtu yote ambaye anatenda dhambi akizificha, azisemi mbele ya Mungu na kuziwacha, huyo mtu ataangamia. Mungu yuko na ziwa la moto. Ufunuo 21:8, wazinzi, waoga, wasioamini, wauaji, wafiraji, walevi, hao wote Mungu atawaweka kwa ziwa la moto milele na milele na milele. Usifiche dhambi zako, zikiri mbele za Bwana, zitubu kwa kuziwacha na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anakuambia utubu, ugeuke kwa njia mbaya. Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Na Mungu atachoma watu. Mungu atakuchoma. Mungu atakuchoma milele. Milele na milele utachomwa. Mtoto ambaye anaficha dhambi zake, unalala na malaya, unalala na bwana wenyewe, unalala na bibi wenyewe, hamujaoana, mnashiriki tendo la ndoa, huo ni uzinzi, huo ni uasherati. Mungu anakuambia atakuchoma milele, utachomwa milele. Ondoka kwa uovu huo. Unafikiri utafanya maovu kila siku? Unafikiri hakuna siku utasimama mbele za Muumba wako? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mathayo 4:17, Yesu alihubiri toba. Yesu alihubiri toba. Yesu kabla kuimwaga damu yake aliwaambia watu wageuke kwa njia mbaya. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maisha yako unaishi vipi? Waishi maisha machafu? Wewe ndio unatoa mimba, wewe ndio mdomo wako umejaa matusi. Haitaishia vyema, haitaishia sawa. Kwa waovu maisha yao hayaishi vizuri. Ondoka kwa kila inayochukizo, geuka kwa machukizo ambayo Bwana hapendezwi nayo.
Kutubu ni kuacha kile kiovu. Kutubu ni kuacha kile kiovu. Wafisadi watachomwa milele, walevi watachomwa milele. Haijalishi muguka, miraa, bangi, chang'aa. Watu ambao wanapenda mili yao zaidi ya muumba wao watachomwa milele. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila amwaminie, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maisha gani unaishi mbele za Mungu? Wampendeza Mungu kila siku ama unamchukiza Mungu kila siku? Ama wewe hujali? Wewe hujali vile unaishi? Mungu anakuambia geuka kwa msamaha. Mungu alitoa sadaka ya dhambi. Mungu alikupenda, akanipenda, akamtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa iwe mwisho wa maisha machafu. Dhambi ihukumiwe, dhambi ihukumiwe kwa mwili wake. Watu waishi maisha matakatifu, watu waondoke kwa maisha machafu, watu wamrudie muumba wao. Chunguza moyo wako. Paradiso haitastiri mtu ambaye anashiriki ngono na hajaolewa. Paradiso haitastiri mtu ambaye hajaoa na anashiriki ngono. Paradiso haikustiri. Watoka kwa ndoa yako, paradiso haitakustiri. Wewe ni msherati, malaya. Mungu anakuambia geuka, ondoka huko. Kuna matumaini, kuna matumaini kwa malaya ambaye yuko duniani, ambaye atapata toba, kuliko malaya ambaye atakufa. Utakufa kwa malaya, alafu usimame mbele za Mungu. Mungu hataki uchafu. Mungu hataki uchafu. Kaa na bibi mmoja, hujaolewa, tulia. Hujaoa, tulia. Mungu haipendi zinaa. Mungu anataka ugeuke kwa msamaha. Geuka kwa msamaha. Geuka kwa matusi. Geuka kwa miraa, muguka. Ondoka huko kwa ulevi, chang'aa, bangi, sigara, uganga. Mungu anakuambia ugeuke kwa msamaha. Geuka kwa msamaha. Dhambi zako unazijua vizuri. Watu ambao hawaheshimu wazazi, watu ambao hawaheshimu wazazi, Mungu anawateketeza milele. Mungu anakuambia geuka kwa msamaha. Amini sadaka ambayo Mungu ameitoa, sadaka ya mwana kondoo. Dhambi zako zioshwe, upewe mwili, upewe moyo mpya, upewe moyo wa nyama. Ondoka kwa msamaha. Hakuna mwenye dhambi anamaliza vizuri. Hakuna mwenye dhambi anamaliza vizuri asipotubu na kumwamini Yesu Kristo.